Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kwa jina anaitwa Gabriel Ntole, ni mwenyekiti wa Simba Jamii Enterprises Group, grupu la wapenzi na mashabiki wa Simba iliyokuwepo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo tumekuja kukabidhi viti vya walemavu wa miguu katika mkoa wa Mbeya pamoja na kuisapoti timu yetu ya Simba. Sisi kama Simba Jamii tunajishughulisha na jamii pamoja na timu ya Simba. Kwa hiyo kila anapoenda timu ya Simba basi na sisi tupo nyuma kuiangalia jamii kwanza kabla ya mechi kwanza, na baada ya hapo tunarudi katika kuisapoti timu yetu ya Simba baada ya kukabidhi baadhi ya misaada. Leo tumekuja hapa Mbeya, tumemwona mzee aliotoka kilomita zaidi ya 200 Tunduma. Ni mzee wetu wa muda mrefu, tumemwona na kweli ana shida, basi tumemkabidhi hapa. Pia kitu kimoja tutakabidhi katika hospitali ya Mbeya, ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa mkoa wa Mbeya ambao watakaofika pale hospitalini wakiwa na matatizo. Huenda hata sisi watu wa Simba Jamii tukawa ni wamoja wapo pia. Hivi viti vimekuja kwa msaada kutoka Japan, vipo vingi. Sasa siwezi kusema thamani ya viti vyote kwa pamoja kwa sababu vipo viti 72. Ila katika mkoa wa Mbeya tumeleta viti hivi kwanza vitatu na vingine vinakuja, lakini thamani yake zaidi inaweza ikawa ni zaidi ya shilingi 500,000 kwa kiti kimoja, kwa sababu ni used, sio vile vipya.
Majina anaitwa Agre Laisoni Mwaijande, ni afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kipekee nipate kuwashukuru viongozi wa Simba Jamii kwa jinsi ambao wameweza kugusa kwamba wapo karibu na jamii, na hii imeamsha hata watu wengine kwa ajili ya kuweza kushiriki namna ya kuboresha katika mfumo wa afya. Katika hili tunapenda kushukuru kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya kwa kuweza kutusapoti kutupa wheelchair moja kwa ajili ya kusaidia kusukuma wagonjwa ambao wanakuja katika kupata huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kipekee kabisa nipate kuwashukuru viongozi wote ambao wamefikiria, zipo hospitali nyingi lakini wakaona ni vizuri wakaja kutoa msaada huu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunawashukuru sana Simba Jamii, na sisi kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tuko pamoja katika kutengeneza maisha mazuri katika jamii yetu na pamoja na Watanzania nzima. Asanteni sana.